Hapa tunaangazia weaknesses, kwa maana kwamba tuzungumzie sasa nini were the weaknesses. Okay, weaknesses, weakness of what? Of early theories of matter. Nini ilikuwa ni weakness of early theories of matter? Ndo swali la msingi la kuuliza hapa. Okay, kwanza namba moja, early theories of matter were non-scientific. Kwa unaona kwamba theories were non-scientific. Tukisema non-scientific ina maana kwamba were not based on experiments, just were merely based on reasoning, not based on experimentation. On experimentation. Kwa experimentation hazikuwepo katika science. Katika science experiment ni jambo la msingi sana. Actually in science ulichonacho wewe, kwa maana kwamba truth in science, any truth is obtained by experimentation au tunaita empirical evidence. Any truth is validated by empirical evidence. Tunaposema empirical evidence ni evidence ambayo is obtained from experiment, ambayo actually ni five senses, yani by seeing, testing, touching na vitu kama hivyo. Kwa lazima evidence yoyote ambayo ni empirical ni lazima iwe imezingatia kitu tunaita five senses. In five senses hapa lazima uweze kuona, kwa maana yake five senses, kama unakumbuka kwamba lazima uweze kuona, seeing, of course uweze hearing na vitu vingine kama touching. Kwa kifupi ni kwa kufanya observation. Hivi vitu vinatusaidia kufanya observation. Hii ni science, lakini cha muhimu sana ni lazima uwe na kitu kinaitwa quantitative data. Quantitative data, kwa maana data based on measuring hapa. Sasa katika philosophy vitu kama hivi hamna. In philosophy everything in philosophy tunasema kwamba kila kitu kinaanzia kichwani na kinaishia kichwani, kwa maana ya reasoning. In philosophy tunasema kwamba everything is validated by correct reasoning. In philosophy everything is validated by correct reasoning. Hapo kwa hiyo unaona kwamba early theories of matter were non-scientific because they just focused on thinking only. Kwa hiyo tunaweza kusema they were just hypothesis. Hypothesis. Kama ni hypothesis, ina maana kulikuwa kuna hatua zingine itakuwa zifuatwe ili kuweza kujua, je, is it true that, let's say swali kama hili kwamba is it true kwamba okay, atom au ndani atom makes matter. Sasa kuweza kujibu swali kama hili, huwezi ukafikiri tu na kuishia hapo hapo, lazima ufanye experiment, na unapofanya experiment ili kuvalidate kupata majibu ya hili swali, kwa maana kuvalidate idea zako kama hypothesis, lazima ufanye experiment, na kwenye experiment ndo kunaweza kukupa majibu. Kwa hiyo tunabaki, hoja ya msingi inabaki kwamba Non theories of matter, I mean early theories of matter were non-scientific, not based on experiments or experimentation. Tuangalie kitu kingine, hoja nyingine ya msingi, umuhimu. Sasa tuangalie kila kitu kina uzuri na umuhimu wake. Strength. What were the strengths anyway? The strengths of philosophy, kuna influence of philosophy. I mean, there is an influence of philosophy on science, yani kuna nafasi ya philosophy katika science. Kwa hiyo utaona kwamba strengths of early theories of matter, strengths mojawapo ni kwamba it was a foundation. It laid the foundation of what? Of Dalton atomic theory, ambayo tunaenda kuiangazia hapo punde. Dalton atomic theory. Hii hapa, that is a strength, ndo umuhimu wa early theories of matter. Strengths of what? Of early theories of matter, ETM. Baada ya kuona early theories of matter, namba mbili, aina ya pili ya theories ni hizi tunaita modern theories of matter. Modern theories of matter. Kwenye modern theories of matter, hizi ni theories ambazo zilijikita kwenye sayansi. Actually, theories based on scientific, au kwa lugha nyingine hizi tunaweza kuita actually scientific theories. Scientific theories. Hapa kuna theory mbalimbali ambazo zinaelezea matter. Modern theories of matter, actually these were scientific theories. Tunaposema scientific theories, maana yake ni kwamba these are theories which are based on quantitative data. Kwa kigezo kikubwa ni kwamba hapa theories which are based on quantitative data, na ukisema quantitative ni quantitative experimental data. Quantitative experimental data. Experiment ni muhimu sana katika science. Kwa hiyo data yote inayotoka hapo lazima iwe imejikita katika nini? Katika experiment. That's why zinaitwa scientific theories. Sasa scientific theories au kwa maana early theories begin with Dalton. Of course zilianza na Dalton. Dalton ni nani anyway? With Dalton theory. Dalton theory of what? Dalton theory au kwa lugha nyingine tunaita Dalton atomic theory. Dalton atomic theory. Hapa ndipo modern theories of matter inaanza. Dalton au kwa lugha nyingine John Dalton, kwa jina lingine John Dalton. John Dalton huyu alikuwa ni mwalimu, an English teacher, mwalimu wa Kiingereza. Inamaanisha mwalimu huko Uingereza, sio mwalimu wa Kiingereza. John Dalton ambao actually huyu alikuwa ni teacher kwa maana ya mwalimu wapi? Huko England. Na kikubwa alichofanya John Dalton, yeye aliconduct experiment, na hizo experiment kimsingi, experiment hizo ndo ziliweza kufanya kurevive na vile vile kuweza kureview Democritus atomic idea. Kwa hiyo utaona kwamba alichokifanya Dalton alianzia pale alipoishia Democritus, kwa sababu Democritus alisema kwamba matter is made up of atom. This was Democritus' idea kwamba matter is made up of atom. Alichokifanya John yeye kwa kutumia scientific, I mean science knowledge ambayo ilikuwa inapatikana kwa wakati huo, kwa maana mwaka 1800 na samahani hapa, kwa maana mwaka 1808, alichokifanya katika huo mwaka ni kutumia available knowledge of science ili kuweza kufanya experiment. Kwa John alichokifanya ni kufanya experiment. Alipofanya experiment, basi akaconclude, akaja na conclusion, na hiyo conclusion akawa amesummarize conclusion yake katika point tano muhimu, conclusions into 5 points or evidence, into 5 evidence au kwa lugha nyingine zinaitwa postulates. Tunaweza kusema alikuja na hoja kuu tano, postulates, na hizo alizisummarize na kuziita Dalton's atomic theory. Dalton's atomic theory. Kwenye Dalton atomic theory kuna pointi kadhaa ambazo zipo hapo, pointi kama tano kuhusiana na Dalton's atomic theory. Tuangalie hizo pointi kwa maana ya postulates of Dalton's atomic theory, postulates of Dalton's atomic theory. Hoja zake zilikuwaje anyway? Hoja namba moja, Dalton's anasema kwamba namba moja, kwamba all matter are made up of atoms. Kama Democritus alivyosema, anaungana naye kwamba matter is made up of atoms. All matter are made up of atoms. Anaenda mbali zaidi kwa kusema kwamba ina maana katika hapa, kwa maana kwamba kutuambia kwamba matter are made up of atoms sawa sawa na kutuambia kwamba matter are made up of atoms sawa sawa na kutuambia kwamba matter kama matter is a collection of atoms, kwamba is a collection kwa maana yake ni mkusanyiko of atoms. Ndio tafsiri yake. Yaani tafsiri yake tunaweza tukachora mchoro hapo zaidi kwa kuonesha kama ifuatavyo. Kama tuna mchoro hii ni matter, kwa mfano tuchukulie kama Democritus ambavyo alifanya, ina maana ndani yake humu kwenye matter kunakuwa kuna atoms. Kwa hiyo hapa unaweza kusema hii kwa nje ni matter, alafu hiyo kama vijimpira au dot kubwa ni kama atoms. Kwa hiyo ilikuwa ni hoja namba moja. Hoja namba mbili, anasemaje kuhusiana na hoja namba mbili? Hoja namba mbili akasema Atoms cannot be created, kwamba ukiwa una atoms anyway, cannot, namba moja, cannot, atom cannot be created or destroyed. Hapa amemrejea kama Democritus ambavyo alisema kwamba atom cannot be created or destroyed, kwamba huwezi ukaiharibu wala kuivunja atom. Maana yake nini? Tuangalie hapa kwa mfano. Ina maana kama hii ni atom, hii ni atom, ukiichukulia hii kama atom, ina maana huwezi ukaivunja kusema labda upate atomu mbili, au huwezi ukawa na ukaunganisha atomu mbili ili kuweza kupata atomu moja. Ina maana hii hapa unakuwa umefanya labda tunasema umedestroy kwa destroy. Na hapa kama una atom A labda uunganishe na atom B, ina maana umepata atom nyingine, tunasema hapa umecreate, kwa maana yake umeunda. Kwa kumbe basi, kwa mujibu wa Dalton kwamba you cannot create, you cannot destroy an atom, kwa hapa haiwezekani, ni kosa. Lakini vile vile you cannot create an atom, haiwezekani kwa mujibu wa Dalton. Hoja namba mbili, namba tatu. Hoja namba tatu, Dalton anasema kwamba atoms of the same element, kwamba ukiwa na atoms of the same element, atoms of the same element zimefanya nini hizo atom of the same element? Kwanza namba moja anasema kwamba have the same properties, have same properties, same properties. Hii ndio tafsiri ya Dalton kuhusiana kwamba ukiwa na atoms of the same element, kumbuka element ni matter kama nakumbuka mwanzoni pale, kwa atoms of the same element, of the same element have the same properties. Sasa kikemia ukisema properties unamaanisha aina mbili ya properties. Of course kuna chemical properties na kuna namba mbili, kuna physical properties. Kwa kumbe basi ukiwa labda na atoms of the same element, tuangazie kwa mfano, labda hapa kuna element A. Element A ina maana kwenye element A humu ndani yake kutakuwa kuna atoms A, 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 A. Na vile vile ukiwa na element B, maana yake ndani yake hapa tuchukulie ni element B, element B, alafu hii element A. Kwa element A hapa ni element B. Kwa hiyo hapa tunaona kwamba ukiwa na element A maana yake ndani yake unakuwa na atom AA. Kama ni element B maana yake ndani yake unakuwa na atom BB. Kwa ni mkusanyiko wa atom BB. Sasa ni kwamba hapa atoms A na atoms B ziko tofauti. Atoms of element A na atoms of element B hizi ni different au zina differ. Lakini ukiwa na turudi tena hapo, lakini kwenye atom A, tukirudi kwenye element A, Ina maana ndani yake tumesema utakuwa na atom A, mkusanyiko wa atom A, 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 A. Kwa maana yake A kama nini? Kama atoms. Na hizi atoms of course tumeambiwa have the same what? Same properties. Have the same properties. Tunaposema kwamba have the same properties, ina maana have the same properties. Tunaposema have the same properties, ina maana kwamba physical properties itakuwa ni the same, na kwenye physical properties inaweza ikawa labda mass, density na vitu vingine, na vitu vingine, kwa maana yake boiling point na vitu kama hizo, zote ni physical properties. Aya, tuje kwenye hoja nyingine. Hoja nyingine ambayo itakuwa ni hoja namba 4. Kwenye hoja namba 4 anasema Dalton kwamba different atoms combine in a simple ratio, au kwa lugha nyingine different atoms combine in a simple ratio, to what? To form compounds. To form compound. Kwa lugha nyingine au kwa lugha rahisi zaidi, tunaweza tukasema kwamba ukiwa na different atoms, kwamba different atoms combine to form a compound. Combine to form a compound. Kivipi? Yaani, chukulie kwa mfano, labda una atom, una matter A ambayo zina atom A, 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 A. Au tufanye hivi. Atom A inaweza kucombine na atom B ili kuweza kuform nini? Kuweza kuform compound ambayo ni AB. Kwa kumbe basi hii ni atom na hii ni atom, lakini ya element tofauti. Kwa zikicombine chemically zinakupa kitu kipya ambao hii hapa ni compound. Hii ilikuwa ni kwa mujibu wa nani? Kwa mujibu wa Dalton. Tuangalie postulate nyingine, postulate number 5. Postulate number 5 anasema kwamba in chemical reaction, kwamba during chemical reaction, in chemical reaction nini kinatokea? In chemical reaction ni kwamba atoms zina combine, atoms zinafanya mambo yafuatayo. Kwanza zina combine au zina rearrange, zina rearrange. Kwa hiyo hiki ndicho kinatokea during chemical reaction. Kwanza zina combine, alafu na pili zina rearrange. Sasa tukisema chemical reaction, kimsingi kuanzia saa hizi na kuendelea, tukisema chemical reaction sawa sawa na mtu akisema chemical change, sawa sawa na kusema chemical change. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinavyoendana.
Au ni maneno yale ambayo yanatumika, tunasema interchangeable. Kwa mtu akisema chemical reaction na mtu akisema chemical change. Kumbuka kwenye chemical change, kama unavyojua, new substance forms. Lazima kuwe na formation of new substance. Kumbuka tunaposema substance tuna maana element ama compound. New substance form. Sorry. New substance of course form. Of course lazima new substance iweze kuform. Kwa mujibu wa Dalton kwenye hii postulate ya mwisho ina maana ya kusema kwamba that to say kwamba during chemical change vitu vifuatavyo vinatokea. Namba moja, of course kunakuwa na atoms are separated au separation of atoms inaweza ikatokea kwamba chemical change au chemical reaction inatokea kwa sababu kunakuwa na separation of atoms, separation of atoms. Kwa mfano kuhusiana na hiki hapa, labda ukiwa na atom labda ABS, compound AB ika undergo chemical change reaction, unapata vitu product mbili, yani A na B. Kwa katika mazingira hapa tunasema kwamba atoms zimekuwa separated. Hii inaitwa decomposition reaction. Namba mbili, atoms hapo hapo kwenye hiyo postulate ya mwisho, kitu kingine tunasema kwamba atoms are combined, combination. Kwa mfano unapokuwa na atom B labda imeungana na atom nyingine B, unapata AB, au atom A imeungana na compound nyingine CD, unapata labda ACD. Kwa hiyo utaona kwamba hii hapa ni chemical change kwa maana ya reaction kutoka kwenye A na B zimecombine kuform kitu kipya, kutoka kwenye A na CD kupata hiki kitu ACD. Hizi zote ni kwa mujibu wa Dalton. Namba tatu, kuhusiana na rearrangement, kwamba kunakuwa na chemical reaction kwa sababu kuna atoms are rearranged au rearrangement of atoms. Kwenye rearrangement of atoms, kwa mfano hapa ukiwa labda na compound labda ABCD, AB au ABC, hii compound inaweza ka undergo chemical change au chemical reaction alafu ukapata compound CAB. Kikemia hivi ni vitu viwili tofauti, kwamba una CAB na ABC ni substance mbili tofauti. Kwa nini? Kwa sababu kumekuwa na rearrangement of atoms. Yaani hii rearrangement ya atoms katika mtindo huu hapa na katika mtindo huu ni tofauti. Kwa hii hapa ni compound nyingine na hii huko pia ni compound nyingine. Kwa hiyo hiyo ndio Dalton atomic theory.